Of the devil. The schemes of the devil. Na tukiongea kuhusu devil, neno devil inamaanisha kitu mbaya, kitu chenye si godly. Bwana asifiwe. Devil ni jambo ambalo linatokana na kitu ambayo si cha kiungu. Kitu si cha kiungu ni kitu cha kishetani. Bwana asifiwe. So mambo mengi, kazi nyingi za devil zinafanywa na kitu inaitwa demon. A demon. And a demon is a very smart spirit. Shetani, Bwana asifiwe. Demon ni spirit iko na akili. So malaika, kuna siku niliwaambia kuna vitu viwili ambavyo Mungu hakuumba. Nani anakumbuka? Kuna vitu viwili ambavyo Mungu hakuwahi umba. Nani anaweza kuniambia? Inua mkono. Nyinyi mnasahau sana jamani. Nimesema hapa mara nyingi sana. Si mara mbili, si mara tano, hata si mara ngapi. Kuna vitu viwili Mungu hakuwahi umba, viwili. Moja ni shetani, ingine ni giza. Mungu hakuumba giza. Biblia inasema giza ilikuweko. Na kitu ya pili ni shetani. Shetani alikuwa shetani alipoasi. Mungu aliumba tu malaika. Alipoasi akakuwa shetani mwenyewe automatic. Na giza ilikuweko, Mungu aliifukuza tu. So vitu viwili Mungu hakuumba. Hakuna mahali Biblia inasema and God created Satan. Nani ambaye soma hapo? Inua mkono. Biblia inasema God created Satan. Umeiona? Ama umeiona mahali penye Biblia inasema God created darkness? He created day and night. Haku create darkness. Kila alifanya, aliumba tu mwangaza. Alipoumba mwangaza akauleta na giza ikatoroka. So kule nyuma kwenye giza ilitorokea kukaitwa giza, usiku. Umenielewa? Na penye mwangaza ilikimbilia kukaitwa mchana. Kwa hivyo nakwambia kitu inaitwa demon, spirit inaitwa demon. Naomba usikilize kwa makini. Maana leo iwe siku yako kabisa. Leo iwe siku, today should be your day. And if you listen carefully, ukisikiliza kwa makini, kwa kweli leo itakuwa siku yako. Nakwambia, yale mambo unasikia unang'ang'ana nayo, leo yataondoka. Ile vita unasikia unang'ang'ana nayo, leo itaondoka. Ile majaribu mengi unasikia unang'ang'ana nayo, leo itaondoka. Ukisikiliza tu kwa makini na uelewe kwa muda mfupi ambao nitafundisha. Ndio uombe na knowledge, uombe with understanding. You may pray with understanding. Because if you don't understand, utarusha mateke angani. Na nimekuambia shetani ni mwerevu. Ukirusha teke huwa anaiona na anahepa, unapiga mizi hata unajiangusha mwenyewe. Umaiona wakati unarusha teke namna hii, unarusha teke mpaka inaenda juu sana mpaka inainua hii mguu alafu unaanguka chini. Umaiona hivyo? Unarusha teke mpaka unaanguka mwenyewe. Sasa mpaka unakuta wewe mwenyewe ndio umejiangusha, umeumia mgongo. Shetani huwa anafanya Wakristo hivyo. Unamrushia mateke na mangumi mpaka unamtukana. Shetani, umbwe hii, umbwe hii, takataka. Hiyo matusi yote shetani asikii. Haya maombi ya mtu anaye bila ufahamu haifanyi kitu kwa shetani. Ndio maana unaona saa zingine shetani hutesa sana Wakristo. Shetani hutesa sana wenye imani, watu waliookoka. Anawatesa sana. Kwa sababu shetani hutumia akili. Neno demon inatokana na neno la Kigiriki. Linamaanisha demonos, ambayo inamaanisha too intelligent. Kwa hivyo demon is a too intelligent spirit. Yaani ni roho yenye akili zaidi kuliko vitu vyote physical ambavyo viliwaishi. All physical things including you and I. Vitu vyote vyenye nyama na damu ama vya udongo ama nini, vitu vyote ambavyo vinaonekana na kushikika, hakuna kitu yenye akili kuliko shetani. Akili ambayo shetani ako nayo ilitoka wapi? Ni Mungu aliyempa. Malaika wa mbinguni waliumbwa na akili.
Malaika wa mbinguni waliumbwa na Mungu akawapatia zawadi ya akili. Na hiyo akili waliopewa, malaika mmoja akajitoa na akatumia hiyo akili kupiga hesabu ya kujitoa kwa Mungu na akaruka duniani, na ameweka hiyo maarifa ndani ya watu. Kwa hivyo shetani hutumia akili, hatumii nguvu kuangusha mwanadamu. Shetani hatumii nguvu. Shetani hutumia akili. He uses brain to bring people down. Kwa hivyo tunaongea kuhusu schemes of the devil, mbinu ambazo shetani anatumia kuangusha mwanadamu. Sasa huyu demon, unajua nashindwa kueleza vizuri, kufafanua vizuri kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiingereza inasema hivi, demon and Satan. Satan are functions of the demon. Satan are functions of the demon. Nani ameelewa kile nimesema? Umechanganyikiwa, si ndio? Nimesema ndio nilikuwa natamani ubao, mtumishi. Ningepata hata nishikilie hapa labda ingeeleweka. Kale ka ubao. Lakini sawa tu, nitafundisha tu. Neno Satan inatokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha Satanas. Satanas inamaanisha vitu vitatu: ignorance, opposition and resistance. Kwa Kigiriki ukisema Satanas utakuwa unamaanisha ignorance, opposition and resistance. Yaani kuzuia kwa kutumia akili. Yaani ukiona mtu anaenda mahali, kwa mfano Diko, nisimama hivi nikutumia mfano kidogo. Ukiona Diko na amefesi huku na anaenda huku na huku ni Mombasa. Sasa shetani huwa anafanya hivi. Si amemuona anaenda huku Mombasa. Na shetani hataki aende Mombasa, maana akienda Mombasa ataenda kumpiga. Shetani anataka aende Nairobi na yeye ameamua anaenda Mombasa. Kile shetani huwa anafanya ni hii. Shetani huwa anakuja, anamzuia bila kumshika. Anamzuia bila kumshika. Sasa akienda namna hii, shetani huwa anakuja, anaweza kuja na anakuja anamfanyia. Na anapinduka anaangalia. Si amesikia kitu imemgusa. Akigusa akimwangalia na anamwambia hivi. Na anaona ni kitu mzuri. Unaona? Wewe fuata tu ichukue. Mbona anafanya? Anamrudisha Nairobi ama hapana? Mombasa atafika? Na amemshika kweli? Hivyo ndio shetani anafanya hivyo. Unaona hivyo hivyo. Mpaka utafika Nairobi. Sasa nani ameelewa kile nasema? Nimesema ana create kitu inaitwa ignorance, ujinga. Yani anakufanya unakuwa mjinga mjinga mwenye akipindua hautajua. Akisha kupindua hivyo, sasa anakuzuia kwenda kwenye ulikuwa unaenda. Ame create opposition, ame create resistance, lakini kwa njia ya kutumia brain yako. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ambayo shetani wana. Ndio maana unaona Satanas is a function. Satanas means resistance, ignorance and opposition. Kuzuiliwa. Resistance ni kufanya nini kwa Kiswahili? Kufanya nini? Kukata. Kukataa. Ya. Kukufanya ukatae, si ndio? Wewe mwenyewe ukatae. Unaona? Yani Satanas inamaanisha resistance, opposition and ignorance. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo demon hufanya. Na demon ndio spirit yenyewe. Kwa hivyo hii spirit yenyewe iko very intelligent. Mpaka ijue itapinduaje mwanadamu, maana mwanadamu alipewa akili na Mungu. Maandiko inasema Ati Mungu akaambia mwanadamu, wakiwa mbinguni wakasema, na tuumbe mwanadamu afanane na sisi. Na wakatia akili. Shetani akajua anaenda kudili na mtu mwenye akili, mtu anayejua haki yake, mtu anayejua Mungu wake. Kwa hivyo lazima shetani akuwe mwerevu ndiye aweze kufanya huyu mtu akae mbali na Mungu wake, akae mbali na hatima yake, akae mbali na kula anaenda, kula anapanga kuenda asiende. Kwa hivyo shetani akaamua aweze kucreate mbinu ambayo atazuia mtu kufika kule ambako anataka kufika. Kuna mtu anajifunza kitu. Are you learning something? Nimekuambia ukielewa, today will be your day. Usipoelewa, you will remain the same. Hata kuombea ni kuombea mikono na miguu kwa kichwa, utabaki the same. Shida ambayo look here. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo unafaa kushangaa na unafaa kuanza kujidharau. Shetani hana nguvu. Mbona umemfukuza miaka nenda rudi? Mbona unapiganaga naye na hindi? Hebu jiulize hii swali. Hana nguvu. Satan look here. Shetani hawezi beba hii kitambaa. Wacha hii, wacha hii. Hii karatasi mama nipatie hii. Shetani hawezi beba hii karatasi. Thank you. Shetani hana nguvu ya kubeba hii karatasi. Lakini anakubeba wewe. Shetani hana nguvu ya kubeba hii karatasi. Lakini anabeba hatima yako. He carries your destiny. Shetani hana nguvu ya kubeba hii karatasi, lakini anabeba mtoto wako. Anamtoa kwako. Shetani hana nguvu ya kubeba hii, lakini anabeba bwana yako, anatoa kwa ndoa. Hana nguvu ya kubeba hii, lakini anabeba maisha yako, anabeba kile kitu chako. Alafu unaanza kung'ang'ana, unalaumu watu, unaomba, unafukuza pepo, unapigana nayo, na hana nguvu ya kubeba hii kitu. Kweli kitu kama hii inaweza haribu maisha yako. Na kama shetani hawezi beba hii, si inamaanisha ana nguvu kidogo kuliko hii? Bwana asifiwe. Kile shetani anafanya huwa ana create mbinu, strategy. Na hiyo strategy anakufanya we mwenyewe unakataa kile ambacho unafaa kufanya. Shetani ako katika campaign, shetani ako katika kazi, shetani anajua kile kitu anafanya. Satan is very strategic. Satan is very committed. Satan is very diligent to make sure that you fail in life. Shetani ako na bidii. Shetani anajua ako na bidii na anajua wewe uko na power. So mpaka lazima akudistract usi exercise power. The only thing you do is you don't exercise your power. Ukishinda ukifukuza pepo mmoja tu, umeshinda umemfukuza. Umeishi miaka nenda rudi unafukuzaga spirit moja. Unafukuza inarudi kwa ndoto, unafukuza inarudi kwa ndoto. Shida iko wapi sasa? Nani anaweza kuniambia? Wacha klasi ikuwe Learner Center. Nani anaweza kuniambia shida iko wapi? Ukishinda ukifukuza pepo moja. Kama umenifuatilia tu penye nimefika kuanzia vile tumeanza. Ukishinda ukifukuza shetani, ukifukuza shetani mmoja, shetani mmoja, unamfukuza tu, unamfukuza, unamuona usiku amerudi. Unafukuza shetani, unaota usiku amekushika kichwa. Unamfukuza, unaona siku hizi usiku anakurarua manguo. Fukuza usiku unaona paka inakuuma. Nini shida nini? Hauna? Sema tena.
Kwa sababu huna ufahamu wa kuomba.
Kwa sababu amesema kwa Kimeru, na wewe naye. Hajasema ufahamu, amesema ufahamu. Si ndio? Unajua hawa nimeona vile wanakuangalia. Hawa ni wabaya. Bwana asifiwe. Amesema na accent ya Kimeru jameni.
Kwa sababu hauna ufahamu, shida yako
iko hapa juu. Mpigie makofi. Unajua hakuna mtu mwingine alikuwa amejua hiyo. Usifikiri ati walijua wakataa kusema. Hakuna mtu alikuwa anajua. Bwana asifiwe.
Shetani Kila anakutesa nacho ni kwamba amekusumbua, amecreate kitu inaitwa ignorance. Ameweka ujinga ndani ya mawazo. Hiyo ujinga inakufanya huwezi kuexercise power, huwezi kuamini power, huwezi kuamini nguvu ulizo nazo, huwezi kuamini uungu ulio nao. Ndio maana unaona shetani amekusumbua, amekuvuruga, umekosa ufahamu. Ukikosa ufahamu
huwezi kufukuza shetani. Hata atoshane na kifaranga ya kuku, huwezi kumfukuza. Maana shetani ni ule ule. Shetani ni ule ule anayeleta homa, anayekunywa damu ya watu kwa barabara. Usifikirie ati Lucifer na shetani wa kawaida ni tofauti. They are the same thing. Ni vile tu wanafanya kazi kwa viwango fulani. They are the same. They are the same. Ni vile wanafanya kazi kwa kiwango fulani. They are just the same. They are the same in the intelligence, they are the same in knowledge, they are the same in functioning.
Shida ambayo imekumba Mkristo leo, shetani anatumia akili zako mwenyewe kukuzuia
kwenda kule unafaa kwenda,
kukuzuia kuendelea katika hatima yako, kukuzuia kufanya mambo unafaa kufanya. Shetani anakuzuia ku-exercise ile power ambayo Bwana amekupa. Maandiko inasema wote waliompokea walipokea uwezo wa kufanyika wana. Wewe uwezo wa kukua mrithi kama mwana ilienda wapi?
Where is the power? Where is the power? Problem is very little. Ambayo ukipokea understanding tu sahihi, sahihi. Hata kama ni majini milioni 1 itumwa kwa nyumba, utaifukuza sahihi kwa neno moja hivi na itaenda. Bora upokee tu ufahamu na ubelieve what is right na usurrender. Hallelujah.
Kwa hivyo shetani anaweka vitu vitatu. Jambo la kwanza, anaiba akili za mtu. That is the function of the devil. He is very smart and very strategic.
Shetani mwerevu anaiba akili zako kwanza. Yes. Unaona, kuna kitabu inasema, sijui ni gani, inasema shetani ati Mungu wa ulimwengu huu amefunga macho ya kizazi hakioni kikiangamia. Nani anajua hii kitabu penye iko? Mimi sijui. Iko wapi hiyo kitabu? Inasema Mungu wa kizazi hiki amefunga, Mungu wa dunia hii, Mungu wa ulimwengu amefunga macho ya kizazi hiki hakioni kikiangamia. Nani anajua kitu kama hiyo imeandikwa? Mtu anitafutie. Imeandikwa. Hebu mtu anitafutie. Unaweza search kama uko na Bible. You can search kwa simu. Nataka tujifunze jambo kidogo pale
ili tupokee ufahamu. Usikubali tena shetani acheze na maisha yako.
Usikubali tena. Yesu amejicommit. Yesu amemwaga damu msalabani kwa ajili yako tu. Yesu ameamua, yani kukuja kwake duniani ni kwa sababu yako peke yako. You alone. Yesu hakuja kuokoa mbwa. Yesu hakuja kuokoa ng'ombe. Usifikiri wakati unanunua ng'ombe yako alafu inakuwa mgonjwa unaiombea inapona. Usidhani Yesu alikuja kuiponya. Yesu hakuja kuponya ng'ombe. Yesu hakuja kuokoa ng'ombe. Ng'ombe yako inapona kwa sababu ni yako. Inapona kwa neema ya mwenye ng'ombe. Biashara yako inapona kwa neema ya mwenye biashara. Ndoa yako inapona kwa neema ya mwenye ndoa. Afya yako inakuwa nzuri kwa neema ya mwenye hiyo mwili. Lakini mwenye Yesu alikuja kuokoa ni wewe peke yako.
Alimwaga damu, akapigwa msalabani, akapitia uchungu, akadhihakiwa kwa sababu tu aokoe mwanadamu peke yake.
Sio nyumba, si jengo, si nini. Sio hizo. Hallelujah. Lazima ikuwe kwa Corinthians, either second ama first hapo. Ama sijui ni gani, sikumbuki. Kwa nataka tusome kwanza ndio nifafanue kitu. Leo Mungu akusaidie ufunguliwe kwa jina la Yesu. Leo Mungu akusaidie uwekwe huru in Jesus name. May God deliver you.
Amesearch ameipata? Eh? Simu yangu iko wapi? Ningekuwa na simu yangu ningepata. Wasichana wangu walichukua simu walikuwa wanatumia sijui kufanya nini. Sababu nikipata itakuwa vizuri. Ukiwa na data unaweza search. Uende Google. Uliza which verse says the God of the world has blocked the visibility of this generation. Umepata? Kitabu gani? Nilijua iko Corinthians. Hebu mtu asome 2 Corinthians verse chapter 4 verse 4:4. Hebu mtu asome hiyo 2 Corinthians 4:4 inasemaje? Soma tuone kama ni hiyo.
Wakorintho wa pili
Mlango wa 4
mlango 4 mstari 4 nasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao,
Ndio hiyo. Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha
fikira zao
wasioamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amepofusha fikra. Bwana asifiwe. Kufanya kipofu, yani umefanywa kipofu. Kipofu ni nini ingine inaweza pofuka? Ni nini inaweza pofuka kwa mwili wa mwanadamu? Nini wewe inapofuka? So hapo wanasema nini? Amepofusha nini? Fikra. Fikra inaweza pofuka? Kwani fikra ni macho? Eh? Okay, ona, angalia. Nataka tuone brain kama, yani kutiwa ignorance ni kupofushwa. Si ni kweli? Na wacha nikwambie. Akili ndio inaona mbali kuliko hii macho. Si ndio? Hebu tuseme kwa mfano. Kuja hapa mtumishi. Nataka mgeni mmoja. Wacha nitumie huyu ndugu. Kuja. Kuja ndugu. Kuja tu. Please just come. Namtumia hii kwa sababu najua kuna mtu mwenye hajui hapa jina yake. Sasa wewe usifunge macho, si ndio? Wewe usifunge macho. Wewe usifunge macho. Hebu tusimameni hapa, tusimameni hapa wote. Tusimameni, kuja tusimame hapa. Nataka muangalie ile demonstration ninafanya. Wewe usifunge macho, ufungue macho yako, si ndio? Wewe funga macho. Haya. Nataka nyinyi wote muende penye Dominic yuko. Wewe ndio uguze Dominic. Wewe usifunge macho, wewe funga macho. Nataka muende penye Dominic yuko. Eh? Wewe enda penye Dominic yako. Haya. Weka chini. Wewe endelee kusimama. Weka chini. Pastor kuja. Deacon kuja. Funga macho. Nataka uende penye Dominic yako. Unaweza? Haya, keti chini. Eh? Kuja hapa. Hebu kuja. Funga macho. Nataka uende penye Dominic yako, uende umshike hivi. Kwa eh? Ona, hebu angalia, hebu angalia. Mimi nimefunga macho. Nimemfikia mapana?
Na nimefunga, nimemfikia aje? Nimetumia akili. Kwa sababu akili yangu inamjua. Bwana asifiwe. Na huyu hawezi tumia akili yake kwa sababu imjui. Ah, wewe ndio Dominic. Ah, sorry. Kwa hivyo nilikuchanganya. Bwana asifiwe. Lakini hata hivyo haungeenda penyako ule, maana humjui. Umesikia?
So wakati akili haijui mtu, haiwezi kumfikia. So shetani anakufanya usijue kile Mungu anataka, ndio hata kama macho ya nje inaona,
haujui penye utaenda. Pigia Yesu makofi.
Kwa hivyo hata ukifunga macho,
hebu nikuulize, kwani vipofu hutembea aje? Watu wenye hawana hii macho wanatembea, huwa wanaishi? Huwa wanatembea kwa njia ama msituni? Huwa wanaendaje? Huwa wanaendaje? Unataka kuniambia kipofu hawezi toka phase 3 afike Quickmart peke yake? Huwa wanaenda ama waendi? Wanafika na nini?
Anagonga kijiti hivi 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 hivi,
akiguza hapa anaona hapa ni kando ya barabara. Hiyo ni brain inaona.
So macho yake, macho ya mwanadamu timamu inafaa kuwa akili,
sio hii macho ya nje. Kwa nini watu wazuri tu huwa wanaingia kwa ajali? Anaendesha pikipiki hivi alafu anagonga lori pup. Na kipofu kwa barabara anaenda tu vizuri, agongi kitu. Kwanza agongwi, anaenda tu hivi na anafika. Kwa sababu huyu kipofu brain yake inaona vizuri kuliko huyu mwenye ana macho.
Brain inajua kule anaenda. Kwa hivyo shetani huwa anatumia mbinu ya kubadilisha akili, mtu asijue kule anaenda. Na hiyo ndio mbinu ambayo shetani anatumia kumaliza kizazi hiki.
Shetani anakuambia huyu si bwana, huyu si bibi. Shetani anakuambia hakuna haja uombe leo. Unajua kabisa usipoomba hautafanikiwa na mambo fulani. Lakini shetani anakuambia si utaomba kesho. Ukitaka kufunga anakuambia na sasa leo tu ni Monday. Ulipanga kufunga leo tu ni Monday. Shukule tu leo alafu uanze tu kesho tu officially. Uanze tu kesho tu wewe mwenyewe unasema kirasmi, alafu unasema tena wewe mwenyewe unasikia na unaingia kwa jikoni. Na unaanza asante sana Bwana, asante sana Bwana. Asante kwa nini? Kwa sababu hujafunga. Sasa hiyo unaimbia kwa jikoni. Sasa unadhani unainuliwa sana kwa sababu unaimba. Lakini shetani aliyekuambia usifunge,
anajua ukifunga umemtesa.
Anafunga akili.
Anaweka kitu inaitwa ignorance kwa brain. Ukose kuelewa mapenzi ya Mungu, ukose kuelewa ni wapi unafaa kuenda, ukose kuelewa wakati unataka kuomba anakuambia
usiombe, umechoka. Watu wangapi wanajua ya kwamba shetani huwa anafanya kazi sana usiku wa manane? Wangapi wanajua? Kama unajua kabisa shetani huwa anapiga watu usiku wa manane. Watoto hupenda kulia usiku wa manane. Ukweli ama uongo? Mtoto ndiye aanze magonjwa huwa anaanza usiku. Wangapi wanajua hiyo? Ya kwamba usiku wa manane shetani. Haya, rudisha mkono chini. Wangapi huwa wanaomba hiyo masaa? Shetani anajua kabisa unajua. Anajaribu mbinu zote, anaifuta kwa akili yako mpaka unaona haina maana. Hebu tuambiane ukweli. Ingelikuwa unaamka saa 8 ya usiku alafu unalipwa 2000 kila ukiamka tu uombe 1 hour unalipwa 2000. Wangapi wataamka? Unaamka, yani ukiamka tu hivi kuomba 1 hour unapata 2000. Wangapi wataamka? Sasa haya, wangapi wakiambiwa uamke uombe 2 hours kila usiku kuanzia tu saa 8 mpaka saa 10 kila siku na mwisho wa mwezi upewe 200,000? Wangapi wataomba? Kuomba tu, wafanye kitu kingine. Wangapi wataomba? Oh, yani hata mkipewa 200,000 hamtaomba. Kuomba bure huombi, na hata ukiahidiwa 200,000 bado hutaomba. Eh? Hiyo ni employment. Oh. Kwani hamuombi bure?
Ni mbinu ya shetani. Ujue hiyo ni attack. Hiyo ndio kufungwa, umefungwa. Hakuna ingine, usingoje ingine.
Hiyo ndio kufungwa,
Na saa zingine unaweza omba bila imani na bila ufahamu, pia ni mbinu ingine.
Haya, sikia. Shetani ana create kwa maisha yako kitu inaitwa ignorance. Ana create kitu inaitwa resistance. Ana create kitu inaitwa opposition. Nani ameelewa hiyo maneno? Hizo ndio vitu shetani ana create, akuzuie kule unaenda kwa kutumia akili yako. Atumie brain yako ili akuzuie kuenda penye Mungu anataka kuenda.
Akuzuie
kufanikisha mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
Akuzuie kutimiza hatima yako. Uko na huduma lakini haitawahi fanikiwa. Ana create vitu. Haya, huwa anafanya kwa kutumia silaha gani ndio akuzuie?
Kitu ya kwanza, anakufanya mjinga ukose kufahamu ya kwamba Mungu anaweza. Alafu kitu ya kwanza anaweka inaitwa fear. Bwana asifiwe. Anakuja anakuambia, wakati unamwambia unasema
mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni, unasikia unajiambia mimi nimeokoka na shetani hawezi kunishinda, nitamshinda
kwa jina la Yesu. Anakuja anakuambia unaongea wewe na umefungiwa nyumba, hata huna aibu. Alafu unasikia enyewe Mungu wako kweli. Sema fear. Sema fear.
Shetani anaweka fear, analeta kwa akili zako, anakuambia na wewe unakubali. Ukikubali kwa sababu ya ignorance yako, unaingiwa na
fear. Hello people. Unaingiwa na fear. Acha nikwambie, let me tell you something. Kile unaogopa ndio kinakuangamiza.
Anything you fear,
that's what can destroy you. Ndio maana Biblia inasema fear God. Fear God. Muogope Mungu. Because God will destroy you.
Ukiogopa shetani, shetani anakuharibu. Ukiogopa magonjwa, inakuharibu. Hebu soma kitabu cha Numbers 3.
Inasema Numbers 13, Numbers chapter 13 na magapi. Inaongea kuhusu wakati Musa alituma wana wa Israeli kwenda kuchunguza nchi ya Kanaan. Na wana wa Israeli wanaenda kuchunguza nchi ya Kanaan. Aliwaambia endeni muone hiyo nchi ambayo tunaenda kupewa na Mungu inakaaje.
Go and spy the land of promise and see how it behaves, how it looks like. Is it ready to accommodate us as blessed people? Iko tayari kutupokea sisi kama wabarikiwa wa Mungu?
Na wakaenda. Maandiko inasema walikuwa watu 400,000 ambao walienda kuspy. No, sio 400,000. Walikuwa 400 people. So out of 400 people, only 3. Watatu peke yao waliona, walikuwa na imani. Akili zao zilikuwa normal. Na 370 something. 397 people. Hao hawakuwa na imani. Maandiko inasema, ukisoma Numbers ni chapter 13 ama chapter 3, I don't know. 13.
Wakati walirudi kutoka Canaan wakiwa watu 400, Biblia inasema watu 397 waliona kwa hiyo nchi majitu, wakaona watu wakali, wakaona maadui, wakaona mauti, wakaona watauawa, wakarudi na hiyo habari. Na wale wengine watatu kati yao alikuwa mmoja Joshua, mwingine anaitwa Nun na mwingine anaitwa Caleb.
Watatu walikuja wakasema, Mungu akitupenda na tupe hiyo nchi tutakuwa tumefanikiwa.
Na wale wengine wakasema, mnadanganywa, tuliona majitu, tukaona manyoka, tukaona Wahiti, tukaona Waamori. Swali langu kwako wewe ni je,
ni nani aliyesema ukweli? Kulikuweko na majitu ama hayakuwa? Yalikuwa ama hayakuwa? Kwa hivyo wenye walikuja kusema majitu yako walidanganya? Kulikuweko na miiba ama haikuwa?
Waliokuja kusema tuliona miiba walidanganya. Na wale wengine watatu hawakutaja miiba, hawakutaja hiyo, hawakutaja hiki vitu zingine. Walisema
Mungu akipenda na atupe hiyo nchi
tutabarikiwa. Maana waliona majitu ndio, lakini wakaona ukuu wa Bwana ndani ya hiyo majitu. Waliona miiba ndio, lakini wakaona ukuu wa Mungu ndani ya hiyo miiba.
Na wakaona uzuri wa Bwana kwa hiyo nchi, wakaona Mungu akishinda hao maadui. Mawazo yao na akili zao hazikuona ukuu wa hiyo majitu, maana walikuwa timamu, walikuwa na akili ya kiungu, wakaona uzuri wa Mungu katika nchi ya ahadi. Na hawa wengine wakakuwa na uoga. Shetani akawaambia angalia, jitu akawaambia vitu vikainuka, miba. Shetani akaweka ndani yao uoga, wakakuja na uoga. Maandiko inasema
mtumishi wa Mungu Musa akawaambia, ninajuta.
Maana hapo ndio walikuja kuambia Musa ya kwamba heri ungetuacha
tukufie Misri kuliko kwenda kufia kwa mikono ya maadui.
Na hao watatu nao wanasema heri utuharakishie tuingie hiyo nchi hiyo. Inategemea unaona nini. Shetani akitaka kukumaliza anakutia uoga, ana affect your brain, inaingiwa na fear.
Inaingiwa na fear. Unasikia tu unaogopa. Unaogopa tu. Kuna watu hapa ambao hata mtu akifika tu mwisho wa mwezi anataka kulipa rent na hana hata shilingi, anakuwa na stress, hata akuli, anatetemeka. Sasa mimi nakuuliza, anatetemeka kwani hiyo nyumba ni yako? Wewe ulijenga lini? Ama ni kivuli umejikinga hapo? Kwani ni kwako? Unatetemeka hujalipa rent. Kwani ukifungiwa nyumba utauawa? Utakufa? Will you die? Nani hajawahi fungiwa nyumba hii Nairobi? Nani amewahi fungiwa nyumba? Mimi nimewahi. Nani mwingine? Aya, huku kufa. You will not die. Listen to me, people.
Shetani akiingiza uoga ndani ni kwa sababu amekupa habari ya uongo. Haikai uongo, inakaa ni ya ukweli, maana anakuletea kitu kipo. Majitu kweli yalikuwa Kanani, lakini shetani aliitumia akaexalt ukubwa wa majitu kuliko Mungu, wakaingiwa na uoga. Sema fear.
Uoga ilipoingia ndani ya watu, sasa wakashindwa kuomba. Chenye kinamaliza kizazi hiki ni uoga. Shetani anakuja analeta habari ya uongo kwa akili yako, anakuweka ujinga fulani ya kutoona uzuri wa Mungu, kutoona wokovu wa Bwana, kutoona uweza wa Mungu, alafu unaingiwa na kitu inaitwa fear. Hello people. May God deliver you in Jesus name. Bwana akukomboe kwa jina la Yesu. Bwana akuondolee uoga kwa jina la Yesu. Kitu kingine shetani anakuweka inaitwa pride. Yaani sana sana shetani akiona wewe hauna kaki, hauna kazi, hauna nini, anakuweka uoga. Na akiona uko na pesa, uko na uwezo, uko na imani, unaomba sana, anakuweka kitu ya pili inaitwa pride. Sema pride. Sema pride. Alafu wewe unaanza kujiona uko sawa, hauhitaji Mungu. Mwenye hana kitu anaingiwa na uoga. Mwenye ako na uwezo anaingiwa na kiburi. Alafu wote wanamwacha Mungu,
lakini mmoja anamwacha Mungu akienda kulia, mwingine anamwacha
Mungu akamwenda upande wa kushoto, wanaacha Mungu katikati. Wote wamepotea. Ni vile mmoja alienda right, mwingine akaenda left, lakini wote walitoka kwenye njia. Pride. Yaani wewe unajisikia tu mimi ndio niko. Kama wewe ni dada mrembo unasikia tu hata hutaki kukanyaga chini sana. Unaenda namna hii. Sema kukanyaga sana. Hutaki kukanyaga sana, unasikia kama ni wewe ndio unatakiwa uonekane. Mpaka unakuwa na wasiwasi, mpaka hata mtu akikupita akikohoa unaona ni kama alikuwa anakuita. Unasikia kama, lakini hauitwi. Hakuna mtu anakuita. Ni kiburi. Kiburi inakuambia wewe ndio uko. Bwana asifiwe.
Shetani anakutia kiburi.
Na mtu akiingiwa na kiburi, wacha nikwambie, mtu wa kiburi ni mkorofi. Kuna kiburi kingine inakuanga ndani ya mtu, hata akifunga slippers na waya, anakuwa na kiburi tu. Mwenyewe amefunga na waya, hata miguu imekatika, lakini mwenyewe anaenda tu hivi.
Yaani kiburi ile ya damu ya moyo, pride iko ndani. Unasikia tu kama Ndio unaona kuna watu ambao wanavuta, wanakula madawa ya kulevya sana sana hii bangi, alafu na hizi cocaine. Wakishakula hizo vitu anaweza tu kukaa hivi alafu anaangalia hivi na anasikia kama yeye ni gari. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunateremka na mama hiyo mteremko hivi, alafu tukapata kijana mwingine mbele yetu tu amesimama namna hii. Na unajua mimi nateremka hivi na barabara hiyo vile unajua vile inakuwa mbaya. Saa nyingine breki inaweza kataa, gari inaingia kwa shimo, unasikia breki ni kama haijashika vizuri ama gari ime. Na huyu kijana amesimama tu kwa barabara na kuambia amesimama hivi. Anasema acha ujinga pita huko. Anasema acha ujinga pita huko. Alafu ananijua unajua. Alafu akagundua ni mimi. Ah, pastor, ni wewe, pastor, pole pole pastor. Unafikiri huyu ni mtu ni nyama na amesimama kwa barabara na anasikia kama yeye ni mkubwa kuliko gari. Yaani yeye anasikia kama yeye ni mkubwa kuliko gari. Sasa wewe nikuulize kabisa, jamani, gari ikimkanyaga atapona? Lakini kiburi kinamwambia yeye ni mkubwa kuliko gari. Kiburi huwa kinaambia mtu ni mkubwa kuliko pastor. Ndio maana kila saa utaishi ukikosoa pastor tu. Hakufanya hivi. Alifaa kukaa hivi. Hapo napo hajafanya vizuri. Hapo napo hajaenda poa. Hapo napo hajaomba vizuri. Hapo napo unaona sasa wewe unaishi ukikosoa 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 mpaka unaona makosa yenye Mungu hajaona kwa mchungaji. Mungu hajaona shida kwa bibi yako na wewe unaona mashida nyingi. Mungu hajaona shida kwa bwana yako, wewe umeona mashida mingi. Kiburi kinakuambia mimi naweza. Wewe umewahi kuwa kwa uwanja wa mpira alafu kwa uwanja wa mpira alafu unaona kama wachezaji wanakosea. Umewahi? Wewe mwenyewe hata hujaishika ball, hata hujaiguza hivi. Hata kwa damu yenu hakuna. Hata ball unaonaga tu kwa TV. Lakini unasikia kama sangepiga, sangefunga bao huyu naye. Kwanza wewe unaumia sana kuliko mwenye ako ndani. Sangefunga bao. Mpaka unajichocha, nyinyi watu wa Manu. Unajua Balotelli ndiye aliwafail. Sasa hiyo umejichocha, unajua Balotelli ndiye aliwafail. Balotelli mwenyewe hata umjui, hata ukiambiwa ni mgani kwa hawa hata hujui. Wewe ulisikia tu ati hakufunga bao. Kiburi, sema pride.
Shetani anakufunga akili, anakufanya unakuwa blind, anakuambia angalia wewe ndio uko juu, wengine wote ni wabaya.
Wengine wote wabaya. Si tulikuwa mami huyo mwendo wa simu tulimuona wapi mwenye alikuwa anasema mimi ndio nachunga station. Tulikuwa na wewe na pastor. Oh no, nilikuwa Nairobi. Nilikuwa Nairobi, nilikuwa nafikiri tulikuwa huko. Niliona jamaa mwingine amevaa kofia Marvin, ameongeza kofia hii inaitwa cape. Alafu ameweka Godfather imeraruka raruka. Alafu jamaa mwenyewe anakanyaga tu chini. Alafu anatembea hivi. Sasa akinipita hivi na anasema mi ndio mwenye station. Na akatoa kofia, si uone, mimi ndio mwenye station. Ananiambia mimi ndio mwenye station. Mimi ndio CS wa station. Mimi ndio mwenye station. Ananiangalia hivi, mimi ndio mwenye station. Anaenda. Nitamwambia mpaka lini? Mimi ndio mwenye station. Unaweza imagine ni mwenye station kweli? Ni mwenda wazimu. Lakini anasema yeye ndio mwenye. Anayempa hiyo habari ni nani? Shetani. Hapana, fikiria huyo ni mwenda wazimu. Hata wewe, sorry, mwenye huko nje ni mwenda wazimu, lakini kwa kiwango fulani. Ni vile itakuwa mingi sana mpaka uanze kuongea peke yako. Sasa unatafakari tu pole pole. Bwana asifiwe. Unatafakari tu pole pole, lakini kuna vile uko na wazimu ya kiwango fulani. Shetani ameshakwambia wewe ndio mwenye ste. Ni vile wewe usemi kwa sauti kwa sababu hujaenda sana. Uliza mtu unaonaje ama ni wewe? Anasemaje ni yeye?
Utia pride, unasikia wewe uko juu.
Ndio maana unaona wanawake wasikizi hizi ambia bwana yake sorry. Hakuna. Afadhali ndoa isha ende. Kwanza mwingine unamcancel anakuambia Mchungaji, nikisema sorry, hiyo mimi sioni kama itawaka. Kusema sorry, hiyo Hiyo kusema sorry hiyo. Unaonaje? Ulifika wapi ukaanza kusema sorry? Nani huwa anasema sorry? Inua mkono. Kabisa unasema sorry sincerely. Na Bwana wangu I'm sorry. Si rahisi. Si rahisi kabisa, hata unajua kabisa ulikosea na unanyamaza tu. Mbona ulifanya hivi? Sikujua. Hiyo sasa ndio sorry. Sikujua. Hukujua akili ilikuwa imeenda wapi? Sema shetani alikuwa amekuambia. Yaani alikuwa ameweka ignorance. Lakini you cannot say sorry kwa sababu shetani amepindua akili yako na amekutia pride. So unasikia kama uko right hata ingawa uko wrong, lakini uko yaani unasikia akili inakwambia hata ingawa niko wrong lakini si niko right. Si niko wrong lakini si niko right. Unasikia tu sauti kana niko wenyewe niko wrong lakini si niko right. Sasa si niko right. Alafu unajiambia niko right. Alafu hiyo niko right inashinda. Alafu una conclude niko right. Sema kiburi. Sema kiburi. Bwana asifiwe.
Mbinu kitu ya tatu ambayo shetani anaweka kwa kutumia resistance, anaweka kitu inaitwa confusion.
Sema kuchanganyikiwa. Confusion. Yaani wewe hujui ni nini unafaa kufanya kabla ya gani? Hujui? Hujui? Haujui nafaa kufanya nini kwanza? Bwana asifiwe. Nataka niulize swali hapa. Wangapi wanajua kusonga ugali? Wangapi wanajua kusonga ugali? Nataka nione ni wangapi wanajua kusonga ugali. Inua mkono. Ya saba. Naona wenye hawajui kusonga ugali. Hata Mrs. Sorry. Kwa hivyo mnajua kusonga ugali, sio? Wakwambia unaweza songa kaiva. Kabisa. Kabisa. Unajua kusonga. Haya, hebu nikuulize swali. Ukitaka mgeni akikutembelea na unataka kumpikia, kumsongea ugali, unatangulia kupika mboga ama ugali? Unatangulia nini? Mboga. Kwa nini? Wangapi utangulia kupika mboga? Kuwa serious. Napikia bwana yako unatangulia na mboga ndio upike ugali. Ndio mkono. Wangapi? Uko serious kabisa, unajua na huo unafanya. Unatangulia kupika mboga ndio upike ugali. Ndio mkono.
Ugali bwana.
Hakuna.
Ugali ndio ipoe.
Aya, ni kwa nini unapika, kwa nini unafaa kupika mboga kwanza ndio upike ugali? Ugali itakuwa baridi kwa ya jana. Ugali ikimaliza 1 hour inakuwa kama ya juzi. Bwana asifiwe. Na ukitaka kupatia mzee aenjoy ugali, akule ugali yako aenjoy. Unatoa kwa sufuria hivi pap na kuweka kwa meza na anaanza kula. Umeshika point? Nipigie makofi wazee. Ama Hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe.
Ukweli, ukweli, ukweli
Hakuna. Ona itakuwa baridi. Inafanyikanga. Lakini ona, sisemi kile kinafanyikanga. Nasema kile kinafaa kufanyika, right? Lakini wanakosea. Sasa mimi ona mimi ukipika, mimi nikija kwako upike ugali kwanza ipoe, alafu nipikie mboga baadaye. Sitakuambia, lakini umenitesa sana na hiyo chakula yako. Because I want to serve ugali hot. Na ugali nataka nikule ikiwa very hot. Very hot. Ile imetoka kwa moto pap ni hapa nianze sasa hiyo. Lakini ikiwa kwa baridi, nasikia nakula ya jana.
So inategemea, labda inategemea vile umesema. Wanafunika. Mimi sitaki hiyo kufunikwa. Itakuwa hot lakini ngumu. Si ni kweli? Unajua ukiingia kwa hoteli upate ugali hot yenye ilipigwa asubuhi, si kama ile imetoka kwa moto saa hiyo. So mimi napenda ile imetoka kwa moto saa hiyo fresh. Hot. Bwana asifiwe. Nimeleta hiyo point kwa nini? Unaweza jua bwana yako anapenda upishi wa aina fulani. Si ndio? Labda mwingine anapenda ugali baridi hiyo. Kuna mwingine anapenda hiyo baridi kabisa. Na wewe umekuja alafu unapika mboga kwanza ndio upike ugali. Na unajua kabisa hii itakuletea shida. Na anakuambia mimi chakula yako sipendi, mpaka mzee anafika mahali anatoka kwa nyumba anaanza kula kwa hoteli. Yes. Saa zingine haujui kupika vizuri. Na bwana wako anakuambia hii chakula sipendi. So ukiwa shetani anaweza kuvunja ndoa yako kwa njia kama hiyo. Shetani anakutia ujinga tu fulani. Alafu anakufanya wewe unafanya makosa lakini hujui kama ni makosa. Na unairudia tu. Unapika tu ugali mbichi kila siku, mbichi kila siku, mbichi kila siku, mbichi kila siku, mbichi. Alafu bwana yako anakuogopa maana anajua atakukosea akikwambia haujui kupika. Unajua inakaa kama dharau kwa mwanamke mpumbavu. Mwanamke mpumbavu akiambiwa hujui kupika inakuwa dharau kwake. Mwanamke mwenye hekima akiambiwa hujui kupika kwake inakuwa funzo, na mpumbavu inakuwa ni kama amedharauliwa. Atasema nimedharauliwa. Bwana wako anachunguza, anaona huyu nikimwambia hujui kupika ataona nimemdharau. Anaamua kunyamaza. Kipika chakula anaguzanga tu hivi anakuambia ni tamu, nimeshiba. Ni tamu, nimeshiba. Alafu anafika mahali anashindwa, anasema hapo kwa nyumba kwa vile hiyo chakula inanishinda, wacha kwanza nilenge githeri hapa kwanza ya 200. Sema githeri ya 200. Ndio chakula kiletwa kwa meza ninaonja tu, ajuange tu wasikuli saa. Sasa unazoea tu bwanangu akuli sana, lakini chakula yako imemshinda. Na kwa sababu ya kiburi hawezi akakwambia. Anazoea kula nje. Nakwambia ukipagawa na kiburi huwezi fundishwa. Utakubali kufundishika? Unasema nimedharauliwa. Lakini mwanamke mwerevu anafaa kusema ni kweli bwanangu nifundishe. Mimi hata nikienda ugenini, chakula ikiwa mbichi, naambia mama mwambie. Mwambie. Sikuja siku nyingine hapa nipigie mawili, labda hii ndiye anakanyagia bwana yake alafu bwana anateseka kwa hii ndoa. Naambia mama pole pole, namwambia mama mwambie. Kwa hivyo kama nimekuja kwako na umepika na mama hajakuambia, ujue ulipika ikaiva. Naambia mama mwambie, mami hebu mwambie. Kwa sababu najua labda bwana wako anateseka na mimi namrescue. Hata ukikasirika na nimekuambia ukweli, sitakusaidia. Kwa hivyo kama mama hajakuambia, huwa unapika ina hii inaiva. Na ukipika mbichi, namwambia mami, mwambie. Tena tukienda nje na namuuliza, umemwambia? Asipomwambia, we, namwambia rudi. Pana kuletea ujinga hapo. Umwambie, si ni mtoto wako? Labda hii inaleta uchungu kwa ndoa. Si ndi kweli? Namwambia enda umwambie tafadhali. Ika ugali utafute nafasi nikufunze kupika. Ika mchele kuna twingine hatukuiva. Aka kanyama umeweka ndani supu ni kama maji ya kunywa. Mpaka mzee hawezi itisha maji, anakunywa tu supu. Unajua unapikiwa chakula mpaka huwezi itisha maji wewe. Sababu supu imewekwa sasa yote ni maji. Unachukua tu supu, ukitaka maji unachukua tu supu unakunywa, kiu inaisha.
Kwa hivyo mbinu ya shetani ambaye anatumia kuvunja watu ni mbinu hiyo. Anapanda kiburi, anapanda hii, alafu anaweka confusion. Unakosa kujua ni nini nafaa kufanya kwanza. Nafaa kupika mboga kwanza ndio ugali, ama nafaa kufanya nini? Unaamka asubuhi haujui unafaa kufanya nini kwanza.
Unaamka alafu wewe unaamka nyumba bado iko na ile ugali ya jana mpaka ilianguka ingine, watoto wanaingisha kwa kiti, lakini kitu ya kwanza unapikia mzee chai unamwekea kwa meza na iko na ugali ya jana. So hujui nini kweli, si ati hujui kupanguza, unajua, lakini haujui ni gani inafaa kutangulia, sababu you are confused. Shetani amekuconfuse. Ukiweka mzee anakalia namna hii, akiamka kuna ugali, anatembea tu kwa barabara, mwenyewe amefunga tai vizuri, lakini ugali amebeba hapo. Anatembea kwa barabara. Alafu watu wanamuuliza, ni aje bwana? Kwani ulifukuza bibi?
Eh? Na anajiuliza bibi si kwa nyumba. Ay, na umebeba ugali bwana, unaona? Halafu anaangalia, ah. Eh? Akirudi kwa nyumba anamwambia, "Hey, karibu." Eh? Bwana asifiwe. Haujui unafaa kupika mswaki kwanza ndio ukaribishe bwanako kwa nyumba. Wewe uko na sukuma zimejaa kwa meno, unamwambia bwanako, anaweka kofi. Sema confusion. Bwana asifiwe. Sio eti haujui mswaki unayo, lakini haukujua ni mswaki kwanza ndio usonge karibu na mzee. Unatanguliza mdomo ndio ufuatishe mswaki baadaye. Alafu kofi inakuja, unaanza kusema huyu mwanaume ananichukia, huwa anakuja tu kwa nyumba na kunichapa. Anapika mdomo iko na suku.
Shetani akikuweka confusion, haujui ni nini inaharibu mambo yako, haujui ni nini inaharibu ndoa yako, haujui ni nini inaharibu mazingira, haujui ni nini imefunga kazi, haujui ni nini imefunga maisha yako, haujui,
kwa sababu shetani amepanda kitu inaitwa confusion. Hello? Kwa nini watu wanakasirika? Bwana asifiwe. Kwani hamtaki nifundishe hii maneno mzuri? Wangapi wanafurahia mafundisho? Nani anasikia akili imefunguka? Confusion imeisha kwa jina la Yesu. Kiburi kitaondoka kwa jina la Yesu. Utajuaje una kiburi? Wakati unajiambia niko right. Kiburi wewe inakuambia niko right. Wakati unaona wengine ni wakosaji lakini wewe ndio uko right. Hiyo inaitwa kiburi. Wakati unarekebishwa na unasikia kama umekosewa, unasikia kahasira kanapanda, hiyo inaitwa kiburi. Unarekebishwa tu vizuri, uwe bibi uwe bwana, unarekebishwa tu vizuri, aidha na pastor ama na bwana yako ama na bibi yako, lakini unasikia ni kama umekosewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kiburi kikitawala moyo wa mtu, huyo mtu anaanza kukosa kuomba. Na dalili ya kwanza ya kiburi ni prayerlessness. Ukitaka kujua uko proud ni when you are prayerless. Prayerlessness. Kwa nini? What is to pray? Kwa Kiswahili kupray ni kufanya nini? Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili kufanya nini? So kwa hivyo naweza sema to borrow, si ndio? Kuomba ni kuborrow. Eh? Si kuomba. Eh? Sasa sikia niwaambie. Angalia, ona. Ni same. Kupray ni kuborrow. Si unaomba kila una, kila uwezi. Unaambia Mungu nisaidie, nisaidie hii Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, siwezi kutembea, nisaidie nguvu, nisaidie hii, nisaidie nguvu, nisaidie neema, nisaidie wokovu, nisaidie. Unaomba, you are borrowing. Bwana asifiwe. So mtu mwenye aborrow anakuanga ako nayo. So ukijiambia mimi sitaki kuomba Mungu kitu, inamaanisha hauna haja na msaada wa Mungu. You don't want to borrow God. You don't want God to give you anything. Hutaki kumuomba kwa sababu uko nayo. Kwa hivyo hiyo mbele za Mungu, Mungu anakuona ni kwamba wewe una kiburi, unaona unajiweza, haumtaki Mungu. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye hauombi, prayerless person is a proud person. Kitu ya kwanza ujue, kama hauombi wewe una kiburi. Kiburi ya kiwango ya juu. Tena kiburi ya kutokuomba ni kiburi dhidi ya Mungu. That's pride against God. Yaani unafanya kiburi mbele ya Mungu. Haufanyii wanadamu, hiyo unafanyia Mungu. Prayerlessness is a deadly disease. Prayerlessness is a bad spirit. Kutokuomba ni kitu mbaya sana kwa maisha ya mwanadamu. Kutokuomba inamaanisha una kiburi ya kiwango ya juu. Watu wangapi wataanza kuomba? Ndio mkono nione. Bwana asifiwe. Na huwa nashangaa kwa sababu hata tukiweka maombi hapa ya jioni hamkuji kuomba. You don't even come. Saa 11:30. Alafu huwa tunaendelea na maombi vizuri vizuri vizuri. Siku tu nitapata safari, hapo ndio maombi watu wanawaachia. Siku tu nitapata safari niondoke hivi, hapo ndio watu wanawachianga maombi. Bwana asifiwe. Please pray. I beg that you pray.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naona vijana wananiangalia sana. Vijana wananiangalia. Kwanza wengine wametoroka wako nje. Wenye walikuwa wamekaa hapo wametoroka. Vijana wako? Vijana mpo? Vijana wanisalimie. Wana youth. Wana youth? Mpo? Sawa. Bwana asifiwe. Mko, si ndio? Okay. Nataka tusimame tuombe. Leo umefunguka macho, umeelewa mbinu ya shetani. Kwa hivyo usipoomba shetani atakuja atakupindua. Usipomshinda shetani atakupindua. Nataka umwambie Bwana kwamba Bwana ukipenda nifungue. Nataka umwambie Bwana ukipenda Baba nifungue. Ukipenda Baba nirehemu. Baba akusaidie. Na uanze kuchukua hatua ya maombi. Anza kuja kwa maombi. Omba hata ukiwa kwa nyumba. Omba kabisa ili umshinde shetani. Uondoe kabisa mbinu za shetani. Watu wengine vitu vyao vimeharibika, maisha yameharibika, hatima zao zimekufa kwa sababu waliruhusu shetani akapanda mbegu ndani yao. Watu wengine wokovu imekuwa ngumu kwa sababu waliruhusu shetani akapanda mbegu ndani ya mawazo yao. Shetani akaweka ignorance.
Leo mwambie Bwana unifungue. Na ukitaka kujua ignorance haijatoka ni wakati unang'ang'ana na shetani na haendi. Uking'ang'ana kufukuza shetani na haendi, ujue akili zako kuna vile zimekosa ufahamu. Maana shetani hana nguvu, unafaa kumfukuza kwa neno moja tu na aende kabisa. Ambia Baba ukipenda Baba unisaidie. Ambia Baba ukipenda unifungue Bwana. Ambia Baba ukipenda Baba unifungue akili zangu na mawazo. Sitaki kuishi kwa utumwa na vifungo tena. Sitaki kuishi katika jela. Roho ya confusion. Hauelewi unafaa kufanya nini. Hauelewi unafaa kuchagua gani. Hauelewi ni maamuzi gani unafaa kufanya katika maisha. Kwa sababu shetani ameweka confusion ndani ya akili. Leo Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Mwambie Baba unifungue. Ambia Baba ukipenda unifungue Bwana. Ambia Baba ukipenda unifungue. Ambia Baba ukipenda unifungue. Ambia Baba ukipenda unifungue.
Ambia Baba nifungue akili zangu. Tenganisha na roho yote ya ignorance ya shetani. Kila roho ya ujinga iliyofanya hatima yangu ikufe. Roho ya kiburi, roho ya ukaidi, roho ya dhambi, roho ya utumwa. Ambia Yesu niondolee hii roho ya utumwa. Ambia Yesu nikomboe kwa damu yako.
Ambia Baba nisaidie. Shetani amekuzuia kwa muda mrefu. Saa ingine ukimfukuza unakuta tu unaota ndoto za kimapepo. Unaota maroho zikikukimbiza kila usiku. Unaota vifungo vikikukimbiza. Unaota mapepo, unaota maroho. Unaota shetani anakukimbiza usiku. Ni kwa sababu ameteka nyara ufahamu wako. Ni kwa sababu amechanganya, ameiba akili zako. Amekufanya unaahirisha hata maombi. Shetani amekufunga ndiye akutese. Shetani hawezi tesa mtu ambaye ana ufahamu, kwa sababu shetani anajua uko na nguvu.
Ambia Baba nifungue akili na mawazo yangu. Ambia Yesu nifungue akili na mawazo yangu. Ambia Yesu nifungue akili na mawazo yangu.
Unahisi ya kwamba shetani amekutesa, amekuchanganya kwa mambo mengi. Unahisi ya kwamba hatima yako shetani alichukua, akakufunga, akakuchanganya. Unaweza kuchukua hatua yako tu usonge huko mbele. Unataka je Mungu akupatie kibali cha maombi leo. Bwana akupatie nguvu ushinde kila shetani,
roho zote za makaburini. Yaani shetani aliinuka anakutesa, hata ukimfukuza haendi. Kuna mambo mengine unadili nayo na hayaondoki. Chukua tu hatua yako usonge hapa tuombe na wewe leo.
Bwana akakufungue, Bwana akakusaidie, Bwana akakurehemu. Chukua hatua yako, Bwana akakukumbuke siku ya leo. Bwana akafanya mambo mapya ndani ya maisha. Kuna roho zingine ambazo unaomba hata haziondoki.
Kuna vifungo vingine unaomba hata haviendi. Kuna majaribu mengine unaomba hata hayaondoki. Kuna vita vingine unaomba hata haviondoki katika maisha.
Leo hii Bwana akakuondolea kwa jina la Yesu. Chukua hatua yako upate nguvu mpya leo.
Haiwezekani ushinde ukipigana na mapepo. Haiwezekani ushinde ukipigana na magonjwa. Haiwezekani ushinde ukipigana vita ya mapepo katika ulimwengu wa kiroho. Ambia Baba leo Bwana ukanifungue, ukanipe nguvu za ajabu. Leo nikaone nguvu mpya, nikaone kibali kipya. Leo nikaone utakaso mpya Bwana. Leo nikaone nguvu mpya. Siku ya leo Bwana ukanifungue. Shetani amepiga hatima yangu, shetani amepiga imani yangu, shetani amepiga maisha yangu, shetani amevuruga moyo wangu. Hata sipati amani, hata sipati amani Bwana, hata sipati amani Bwana. Ambia Yesu nitetee, nikomboe. Ambia Yesu leo nifungue akili na mawazo. Ambia Yesu leo nifungue Bwana. Ongea na Yesu, tumwambie Bwana ukanikomboe kwa moto wa damu yako, ukanirehemu, ukanitetee siku ya leo, ukanijalie neema, ukanikumbuke. Ambia Baba ukanisamehe, ukanirehemu. Ambia Baba ukanioshe kwa moto wa damu yako. Ambia Baba ukanipatie nguvu za ajabu. Ambia Baba ukanipatie rehema ya kipekee. Ambia Yesu nikumbuke. Ambia Yesu nitetee, unirehemu. Ambia Yesu nifungue akili zangu. Shetani amenikumba mawazo, shetani amefunga imani yangu, amenitia uoga. Ninaogopa mambo ambayo hayana nguvu, ninaogopa magonjwa, naogopa umasikini, naogopa mashida ndogo ndogo tu Bwana. Inafanya ninapoteza imani, inafanya ninapoteza matumaini, inafanya hatima yangu inakufa, inafanya ninapoteza imani. Oh Yesu nitetee, unirehemu. Ambia Baba ukipenda unisamehe, ukipenda fungua akili zangu. Baba, shetani amenifunga, eti siwezi nikaomba, eti siwezi nikafunga. Ambia Baba nifungue, nirehemu. Ambia Baba nitetee, nikomboe kwa damu yako. Ambia Baba fungua akili zangu Bwana. Hata siwezi nikaomba nikafunga, hata siwezi nikakutafuta Bwana, hata siwezi nikakutumikia. Oh Yesu nifungue, oh Yesu nitetee. Ambia Baba fungua akili zangu, ambia Baba fungua akili zangu leo. Nikitaka kuomba ninaahirisha, nikitaka kufunga ninaahirisha, hata sielewi nini ninafaa kufanya. Sijui maamuzi ya kufanya katika maisha. Imekuwa ni makwazo ya mara kwa mara, imekuwa ni hasira ya mara kwa mara, imekuwa ni kuchanganyikiwa kwa mara kwa mara. Yesu, naomba ukanifungue Baba. Kila mara nikionekaniwa na mapepo, roho zinazonitembelea nyakati za usiku, ni kwa sababu Bwana shetani ameniiba akili na mawazo. Ambia Baba ukipenda nikomboe, ambia Baba nitakase, nifungue leo. Bwana akufungue. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza ukombozi, ninatangaza msaada wa Bwana, ninatangaza rehema ya Bwana. Baba, fungue akili ya mtu leo. Baba, nafungua akili yako leo. Baba, nafungua mawazo yako leo. Roho ya uoga iliyowekwa ndani, Baba, napigana nayo. Ambia Yesu, niondolee uoga, unipe imani, unipe imani Bwana, unipe imani Bwana, unipe imani Bwana, nipe imani Yesu, niondolee uoga, niondolee kiburi, niondolee udhaifu, niondolee uoga Bwana, niondolee kiburi cha ulimwengu, niondolee kiburi cha maisha, niondolee kiburi cha dunia hii, niondolee kiburi Bwana, nitetee, nisamehe. Ambia Baba nifungue, ambia Baba nikomboe kwa damu yako, ambia Baba nitakase, ambia Baba nirehemu, ukanioshe, ambia Baba nipatie nguvu ya wokovu wako.